Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika ibada ya misa takatifu ambapo tutatoa daraja la ushemasi kwa hawa vijana wetu 11 wa Precious Blood. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awaimarishe katika safari yao ya wito. Katika somo la kwanza kuna mambo mawili ambayo ningependa niwashirikishe ambayo yametajwa katika somo hilo. Jambo la kwanza ni huduma, na jambo la pili ni kutunza matakatifu katika hema. Juu ya huduma ni wazi kabisa, karibu masomo yote matatu yamegusia jambo hilo la kutoa huduma. Ushemasi ni daraja la huduma, kwanza kabisa kwa ajili ya kumhudumia askofu, lakini pia kwa ajili ya kutoa huduma za kiroho kwa kushirikiana na mapadre, lakini kuwahudumia watu hasa. Hilo liko wazi kabisa. Katika kutoa huduma, mashemasi watambue kabisa huo ndio wajibu wao mkubwa, wajibu wao wa kwanza. Na jambo la pili kutoka hilo somo la kwanza ni kutunza matakatifu. Kutunza matakatifu katika hema ya Bwana, yani katika kanisa, katika hekalu, kuhakikisha kwamba vitabu vya masomo vinakuwa viko sawa, vimetayarishwa vizuri, vitabu vya kuongozea ibada ya misa takatifu, misala ya tare iko sawa, imeandaliwa vizuri kabisa. Usije ukakuta shemasi wakati wa ibada anahangaika na kufunua funua kitabu, yani hajui ni wapi sala ipo, anahangaika tu maana huku maana kule. Sasa manake hajajiandaa huyu. Katika kutoa huduma inabidi kujitayarisha, vitabu ujue kabisa somo linatoka wapi na liko sehemu gani, sio kuhangaika wakati wa ibada, unawavuruga watu, unawavuruga watu. Ujitayarishe, ufanye huduma hiyo kwa uhakika. Lakini la pili, katika kutunza matakatifu, katika altare, ufahamu kabisa kwamba ni nini kinachotakiwa wakati wa ibada ya misa takatifu, na uhakika kabisa mmejifunza hayo. Kama ni divai inatakiwa, Ekaristi, zile hostia zinahitajika, vitu hivyo vyote vijulikane na vitunzwe vizuri. Unaweza ukakuta siborio na kalisi labda tayari vitu vimechanganywa, mtu hajui sasa divai amimine kwenye siborio au amimine kwenye kalisi. Yani kama wewe unahangaika, maana yake ni hatari. Alafu ile divai haikagui vizuri, unaweza ukakuta kuna nzi au buibui yupo kwenye divai anamimina tu. Sasa utakunywa wewe? Hakikisha kila kitu kiko sawa, divai iko sawa, haina contamination zozote.
Unaweza ukakuta mende umemimina kwenye kalisi. Sasa huyu naye apate kufanyiwa nani? Uwe makini katika wakati wa kutayarisha hivyo vipaji. Unakuta shemasi amemimina divai, halafu hajui hata uwiano wa divai na maji. Kamimina maji kibao, divai kidogo. Hiyo misa inakuwa invalid. Misa haiwezi kuwa halali kama ukizidisha maji divai ikawa kidogo. Lakini pia uwe na uwiano mzuri, sio unajaza divai mpaka pomoni. Upime wako mapadri wangapi au ni nani wanakomunika both species, alafu uwe na makadirio mazuri. Kwa hiyo basi kutunza hayo matakatifu. Lakini pia wakati watu wanakomunika, shemasi lazima awe makini sana. Unajua kuna watu wengine hawafahamu, nafikiri kwamba anaweza kukomunika tu hata Muislamu au Mwanglikana, Mlutheri. Wapo watu wa madhehebu mbalimbali wanaohudhuria ibada, lakini kama isipotangazwa ni nani wanatakiwa kukomunika. Shemasi pia awe makini kuona kwamba sasa na hawa watu wote wanaokomunika wako sawa au vipi? Au ukiona una mashaka basi utangaze, kama hustahili usije kupokea. Alafu uwe makini pia anapopokea. Kuna wengine anapokea komunyo anaishika mkononi anaenda nayo. Nishawahi kuona kitu cha namna hiyo. Anaenda nayo. Sasa anaenda nayo, anaenda kuifanyia nini? Kwa hiyo uwe makini kwamba anapokomunika anakomunika kweli, sio anachukua anaweka mfukoni anakwenda naye. Anaenda kufanyia nini? Sasa shemasi, kama we huko makini, mpaka padre akwambie, we shemasi, hebu kamwangalie yule, mbona hajakomunika? Ni wajibu wako wewe uangalie matakatifu yanakwenda vizuri hapo altare. Sawa. Hayo mawili tuliyoyapata kutoka kwenye somo la kwanza. Toka somo la pili, Matendo ya Mitume, tunaambiwa jinsi walipochaguliwa wale mashemasi 7 waweze kutumikia. Kihistoria ilitokea kwamba kuna Wayahudi ambao waliondoka Palestina. Sasa waliporudi wakawa wanaongea lugha ya Kigiriki. Sasa wakati wa huduma hizo za mitume walipokuwa wakihubiri neno, basi wale Wayahudi ambao wanazungumza lugha original ya pale, ambao hawakutoka nje ya Palestina, wakawa kama kwa namna fulani kama wanawatenga wale Wayahudi wengine ambao walitoka nje na ambao walikuwa sasa hawazungumzi lugha yao original, walikuwa wanazungumza Kigiriki. Ni kama kulikuwa na utengano fulani hivi, kama kuwadharau na hivi. Sasa kukawa na malalamiko mengi kati ya watu kwamba sasa huduma hizi mbona ni kama sisi Wayahudi tuliorudi hapa kama tunatengwa hivi, kama tunanyanyaswa kwa namna fulani. Sasa malalamiko haya yakawafikia mitume, na mitume ndio wakaona sasa hapa lazima tufanye kazi ya ziada. Ndio wakaamua tuchague mashemasi 7, watu 7 wenye hekima, watu wema, waweze kutuliza malalamiko haya kwa kuwapa huduma lakini sisi tuweze kupata nafasi zaidi ya kuweza kutangaza neno la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha kuchaguliwa mashemasi 7. Kwa hiyo mashemasi mnatakiwa kuwa watu wenye hekima na busara. Hekima na busara inahitajika katika kutuliza manung'uniko ya watu, katika kupunguza hofu na mashaka ya watu. Hekima au busara itumike, manake ninyi ni wahudumu. Sasa ni lazima muwe wahudumu wenye busara, wahudumu wenye hekima. Hekima manake nini? Au busara manake nini? Hekima maana yake ni kuratibisha mambo yote katika utaratibu unaofaa. Busara yani kutenda kila kitu kwa wakati wake, mahali pake na kwa namna inayofaa. Kumbe mkahudumu kwa kuwa na hekima na busara, kwa kufanya vitu vyote, kuratibisha vitu vyote katika utaratibu unaofaa, kufanya vitu kwa wakati unaofaa, kwa namna inayofaa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kuna watu wanahitaji mwongozo, wanahitaji mwelekezi. Sasa usipokuwa na busara, usipokuwa na hekima, utawavuruga badala ya kuwaelekeza vizuri. Kumbe mjitahidi kutumia hekima na busara wakati mnapotoa huduma zenu. Hayo mmejifunza madarasani, lakini pia IQ binafsi inahitajika kuona ni kitu gani kinahitajika kwa wakati huu au wakati ule na kwa namna gani ufanye vitu hivyo. Sifa ya pili iliyotolewa kwenye somo hili la pili ni kwamba wachaguliwe watu wema. Watu wema. Yaani ukitaka kuwa mtumishi mwema na mwenye busara, ujitahidi kweli kuonyesha ukarimu. Yaani ukiwa mkarimu shemasi, unaweza ukawavuta watu wengi na ukawasaidia. Lakini kama shemasi ni mchoyo yeye mwenyewe, itakuwa ni ngumu sana hata kutoa huduma. Muwe watu wema, na utu wema unaanzia kwenye ukarimu. Ukarimu sio lazima utoe kitu umpe mtu, hata kwa lugha yako ya kukaribisha. Unaweza ukamkaribisha mtu wala usimpe chochote, akajisikia kwamba kweli, yani anajisikia yuko nyumbani. Anajisikia yuko nyumbani. Kuna wafanyakazi wengine huwa wanashindwa kubalance. Yaani matatizo yako ya nyumbani usiyalete kazini. Kama wewe ni receptionist unawapokea wageni. Yaani umpokee mgeni ajisikie kwamba hapa ndio mahali, yani hapa mimi siondoke hapa. Yaani mimi nitabaki hapa hapa. Ukarimu wa namna hii. Yaani umpokee mtu ajisikie kabisa vizuri kabisa. Kuna watu wanaopokea wageni, yani ukifika jinsi anavyokupokea pokea, yani kama akiingia akienda sehemu fulani unaweza ukaamua kugeuza ukatoka kabisa nje ukaondoka zako, kwamba hapa hapatafaa hapa. Kwa hiyo mashemasi mjifunze, sio lazima umpe mtu kitu. Kuwa wakarimu, hata lugha yako, namna unavyojionyesha, unavyomkaribisha mtu, unavyomuelekeza mtu, anajisikia kwa kweli hapa ndio nimefika. Hata kama ana matatizo yake yote, yani yanapungua kwanza hata kabla hujampa ushauri. Customer care kwa wale wafanyakazi ni kitu cha muhimu sana. Hata kwenye business, kama una duka lako, unapomkaribisha mtu dukani kwako, yani ndivyo biashara yako itakavyofanikiwa vizuri. Nimefika siku moja kwenye duka moja, nimekaribishwa mpaka nikashangaa sasa, hapa mimi nimekuja kununua nguo au nimekuja kula ubwabwa? Manake yule Muhindi akawa ananikaribisha, alikuwa Muhindi. Akasema kaa hapa kwanza, ngoja nikuletee wali hapa. Akaenda kuchota ubwabwa bwana, unavyonukia. Yaani ule wali unavyo, tena ule ubwabwa nafikiri unatokea Mahenge. Unaitwa karibu mgeni. Yaani unanukia. Ni kanichotea bwana, nikaa nimekula ule ubwabwa. Alafu ndio Nilipomaliza tukasema, haya sasa unataka nini hapa? Nguo hizi hapa. Unataka nini? Hizi hapa. Mimi wewe chukua, chagua unachotaka. Mimi nakupunguzia bei. Yani unaona unavyokaribishwa. Yani mpaka unajisikia raha kabisa, kama hela zako zote ni nyingi utazitoa tu utanunua. Kwanza ubwabwa si umekula? Inabidi ulipe. Kwa hiyo ukiwa mkarimu, na ukarimu kwa kweli huwa unalipa. Kwa hiyo mashemasi, muwe wakarimu, muwe watu wema, ndio mnaweza kuwatumikia watu vizuri zaidi. Kwenye Injili nako kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tumeambiwa kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sasa juzi walipokuja kujitambulisha mashemasi hawa na mkurugenzi wa miito, mimi nilishangaa nikasema, wote hawa jamani? Mimi nifikiri watatu au wanne, nikakuta 11, yani ofisi imejaa. Nikasema, yani nyewe wote? Mkurugenzi akasema, wote hawa. Basi nikafurahi sana. Kwa hiyo Injili inatuambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Pamoja na kwamba tutawapa ushemasi hawa ndugu zetu 11, tunaona ni wengi, lakini hitaji bado ni kubwa. Hitaji bado ni kubwa. Hata baadaye watapata upadrisho wote, lakini bado hitaji ni kubwa. Sijasikia katika majimbo yote Tanzania, sijasikia jimbo ambalo limesema wametosheka na mapadri wanatosha. Sasa wanawapeleka labda sehemu nyingine. Yaani bado majimbo yote yanahitaji mapadri. Hata mashirika, sijasikia shirika ambalo wamesema sasa basi hatupokei tena mtu mwingine, sisi tuko wengi tumetosha. HITAJI la huduma za kiroho ni kubwa, ni kubwa mno. Ndio maana huyu Bwana Yesu anatuambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno aongeze wafanyakazi katika shamba lake. Tunashukuru kwamba mpo wengi, lakini hakika mtambue kwamba kanisa linawahitaji sana, shirika linawahitaji sana. Utume wa shirika, utume wa kanisa unapanuka kadiri tunavyopata watendakazi. Hata mkiangalia katika jumuiya zetu, ukiangalia kwenye parokia zilizo nyingi, kwa mfano jimbo langu, karibu kila parokia yuko padri mmoja tu, na parokia nyingine zina vigango vingi, vigango 10, 15. Sasa padri mmoja akasome misa kwenye vigango, na bado kwenye jumuiya anahitajika akasali misa kwenye jumuiya. Wakati mwingine kwa kweli mapadre waga wanakasirikaga na waumini wanawalaumu, lakini ni kwamba kwa kweli huwa wanazidiwa wakati mwingine mpaka ajue anachanganya, mimi siji bwana kwenye jumuiya huko. Yani unakuta sasa yani amechoka hoi kwenye vigango, si wapi parokia na nini. Manake kwa kweli watendakazi bado wanahitajika sana, wanahitajika sana sana kwenye kanisa, kwenye parokia zetu, kwenye jumuiya zetu. Na mbaya zaidi sasa katika ulimwengu huu, nchi kama za Ulaya huko sasa hivi watumishi yani mapadri wamepungua sana, na hivyo wanahitaji mapadri hata kutoka nchi nyingine. Na hata sasa hivi kwa mfano mapadri wengi wanahitajika sana kutoka hapa Afrika kwenda kufanya kazi Ulaya. Nime experience hicho kitu. Mimi nilipokuwa kule, nilipokuwa na waaga kwamba narudi, walikuwa hawaamini kabisa kwamba inawezekanaje unaondoka sasa. Yani manake kwanza nilikuwa nasimamia parokia mbili. Sasa naondoka nimeacha gepu, parokia mbili hazina padri. Kwa hiyo mtambue kwamba mnahitajika, na kwa kutambua kwamba mnahitajika kweli, mtambue na mjiandae kufanya huduma hizo mahali popote na wakati wowote. Natumaini kabisa nyie shirika lenu ni la kimisionari, mnaweza kupelekwa Togo, si wapi, Ulaya, popote mnapelekwa sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo muwe tayari na kweli mkafanye kazi vizuri na kiaminifu. Lakini lingine hapa, yapo mengi yaliyoelezwa kwenye Injili, lakini lingine ni ambalo ningelisema hapa ni kwamba Yesu amesema mnapokwenda huko msichukue chochote. Maana yake hapa anatuonya kwamba muepukane na tabia ya tamaa za mali, tamaa za vitu. Yaani ukiwa na tamaa ya mali, tamaa za vitu, unaweza kushindwa kufanya huduma zako, unaweza kushindwa kufanya utume wako. Mambo ya kiroho unaweka nyuma, unajali mambo ya mali, fedha, vyakula na nini. Hili jambo tumeonywa kwenye Injili. Muwe makini katika kutafuta mali na vitu. Watu wengine mapadre au mashemasi, kama akiitwa na mgonjwa akatambua kwamba mgonjwa mwenyewe ni maskini kweli kweli, manake huyo yani ni maskini haswa, yani katika maana ya mali hana fedha na nini. Utakuta shemasi anachagua, anasema sasa nitakuja kesho. Nitakuja kesho. Au anasema sasa bila nauli mimi nitakujaje? Bila nauli nitakujaje? Sasa, yani anatengeneza mazingira fulani, yani anapoenda kutoa huduma arudi na pesa. Ili jambo sio zuri. Tena hawa maskini ndio wanahitaji msaada zaidi. Mashemasi wengine au hata mapadri wengine, yani akiona ni tajiri ndio ana mgonjwa nyumbani kwake, anaona huyu ana pesa huyu. Sasa unasema ni mgonjwa yule, mimi nitakuja kila siku sasa, nitakuwa nakuja kila siku. Huyu mgonjwa wako anahitaji sana huduma za kiroho, nitamletea komunyo kila siku. Kwa sababu anajua kwamba nikienda pale mimi sirudi bure, bahasha napata, chai nakunywa na kadhalika. Sasa tuache tabia hiyo ya kuwabagua watu, kuwapa huduma kulingana na hali yao. Eti maskini unamwacha, tajiri ndio unakwenda kumhudumia. Si jambo zuri. Basi niishie hapa. Tunazidi kuwaombea ili haya yote muweze kuwa nayo. Na jambo la muhimu zaidi kwenu mashemasi, muhakikishe kwamba mnatoa huduma zaidi kuliko maneno maneno. Maneno maneno miyapunguze. Yani huduma nyinyi mnatakiwa practically, yani hasa kutoa huduma kwa matendo zaidi kuliko maneno maneno. Kama unatakiwa uwaelekeze au wafundishe watu juu ya unyenyekevu, basi practically uonyeshe kwamba wewe ni mnyenyekevu. Kama ukitakiwa uwafundishe watu kuhusu habari za ukweli, wewe mwenyewe usiwe tapeli tapeli, usiwe muongo muongo, uwafundishe watu kwa matendo na maisha yako. Kumbe tunawaombea na tunawatakia utumishi mwema. Tumsifu Yesu Kristo.